Islam inakuletea mwangaza wa dini yako.
Lakini wanaulizia nivo ya kizungu mmefikia wapi? Kwa sababu tayari nimeshaagiza wasichana karibu watatu katika university ya Al-Kasimia Dubai. Hao wenye wamekwenda ni kwa sababu walikuwa wako na diploma za masomo ya kizungu. Sasa usiende ukajifanya msichana asiyosikiliza mzazi ukakataa kusoma kizungu, eti utakimbilia kule kwa Hajati Kinindo. Hatupokei. Tunapokea angalao msichana mwenye ameshindwa DZM ndo tunampokea. Mwambie na wazazi wenu, hiyo milango imeshafungwa kule. Hatupokee wale wasichana wakaidi, anaona ameshindwa mara moja kuliko kufanya effort aweze kung'ang'ana, aweze kwanza kujua kizungu, anakimbilia eti kwenye Qur'ani. Qur'ani ni masomo tunalazimika, pende usipende, hata ukiwa mama wa miaka 100. Leo mimi niko natizama serikali inatuambia vision 2040 wa 2060. 2040 mimi nitakuwa na 79 ans. 2060 nitakuwa na 99. Nitakuwa niko na meno kinywani. Nitakuwa sina hata meno kinywani ikiwa Mungu atakuwa amenijalia kuwa ningaliki hai. Wenyewe wanahitajika ni nyinyi leo mngaliki na miaka 18, 20 kombie, kwa sababu ndo mnaweza kukeep hii programu ya serikali. Kwa hivyo wasichana, tujue kwamba makimbilio sio kukimbilia kwenda markazi. Tuanze kwanza tusome. Ukishasoma ukafika kumaliza ukapata diploma, njoo kwanza uanze umjue Mungu, alafu ndio uende kusoma university. Sababu kuna hiari. Leo mashekhe wote wanakuja kuleta maburse ya Malaysia, lakini hizi burse unakwenda kule ni kusoma dini na kusoma dunia. Si ni mpaka uwe kweli uliweza kusoma uko na hiyo diploma. Kuna burse leo zinajitembeza zenye ziko nini hii kule Maka. Zinahitajia nini? Zinahitajia wewe ulisoma kizungu angalau kidogo, alafu ndo akuingize katika mlango wa dini. Nina wasichana mimi kwangu wenye walikuwa wameingia university, lakini walipata umuhimu kwanza wa kumjua Mungu. Hivyo wanamaliza watagraduate siku za karibuni, alafu waende kujoin sasa university wakiwa wako na shahada ya markazi. Kwa hivyo tujipange, tujipange kielimu. Nchi kama vile Kenya, wa intellectual unakutana ni watu wako na shahada za dini, wamesoma Masudani, wana elimu, hakuna kitu kinaweza kuwatia mashaka. Kiongozi wetu aliwahi kusafiri, yuko mndege wako wanawaserviri, akaona yeye hawamserviri. Hôtesse de l'air akaja akamwambia, nimeshindwa kukupa kwa sababu kila chenye wametia hapa katika hii box pako ndani yake athari ya nguruwe. Penye hamna nyama ya nguruwe pako mafuta, walitumia mafuta, ndio maana wewe sikukupa. Lakini acha nikutafutie sandwich pamoja. Kwa sababu yani tangu aliingia mndege alionekana kwamba ana athari ya Qurani, ana athari ya dini. Ndio maana dini ni kitu unatakikana kutia kwenye program zako katika maisha. Mimi nimeona watu wanatumika mparlema, mahonorable, akimaliza kazi jioni, akitoka ofisini anapita kwa mwalimu anahifadhishwa aya 3. Nimewaona hivyo. Hizi nchi zetu hizi ndio bado watu wakishakuwa wazungu wazungu akasoma kizungu wanaizarau Qurani. Lakini watu wenye wamejua na akili sawa sawa wanajua kwamba Qurani tu ndio itakayemhifadhi na nafasi yote bila kuacha kizungu. Allah tusaidie na tuwekee wepesi, tuwe ni miongoni mwa wenye kuelewa dini yetu inatuomba kitu gani. Wasichana, siku ya leo tulikuja ni kwa ajili ya kutathmini Ramadhani tuliimaliza vipi. Nafikiri nyote mlikuwepo, mlifata wasichana wamezungumza kitu gani. Msichana wa Ummul Khair alizungumzia programu walikuwa nazo katika Ramadhani. Na hizi ni programu, ndio mafunzo na ndio vile wanaishi Katika santre ya Ummul Khair. Hawa wasichana wanaamka saa 10. Saa 10 wana muda wa mwisho wa kiamu leili. Na huwezi kuamka saa 10 kama ulilala saa 5 ya usiku, kama ulilala saa 6 ya usiku. Mabinti nyie wote wazazi wenu wanawapa simu, na hii simu ni urozi, hii simu ni sheitani, hii simu itafanya mkose fadhila nyingi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jaribu mtizame kwamba simu, mtizame huyo simu, ukimtizama hivi muone kama ni adui yako huyo. Alafu jifunze baada salatu liisha, baada chakula, ingia mkitanda binti. Na kama wewe bado unasoma, chukua hiyo fursa, fanya muraja, fanya masomo yako, jua kwamba kesho kwa masomo hiki hii ndio tutakuwa nayo, niwe naiweza kuifahamu. Mwalimu asimame mbele yangu naweza kuifahamu. Nazungumzia hayat banati Ummul Khair. Wanaamshwa hiyo saa 10, upende usipende, na lazima kuamka. Utapata fursa ya kiamu leili, utapata fursa ya kuisubiria swalati subuhi ukiwa uko unasoma Qur'ani. Ataikaa hapo kwenye mswala mpaka iingie fursa ya kuweza kufanya adhkari za swabahul masaa. Tunazijua sisi sote, na kama hatuzijui tutaingiza madarsa kama hayo katika grupe, ili ujue kwamba unasoma lakini na dini yako kuna yale unalazimika kujua, hauwezi kuyaepuka. Muislamu mzuri anajua kwamba silaha yake ni adhkari za sabahul masah, kuzifanya kwa wakati wake. Ukizifanya hizi adhkari za sabahul masah, unasubiria ukisoma Qur'ani jua libainiki ili uswali suna ya ishraq. Wewe ni mwanafunzi, baada ya kusoma ya kuswali sunnatul ya ishraq, unatakikana kujiandaa sasa kutia sakoshi kwenye mabega uende kumasomo. Msichana wa Ummul Khair hapo anajiandaa na kwenda mat'am, anakwenda kuchukua kikombe cha uji na kuweza kujiandalia kuingia class. Akiingia hapo kusoma, anajua kwamba saa 4 akitoka, kabla mwalimu hajatoka mklasi, anakuwa amepanga darasa yenye itakuja kurudiliwa, anawahi kutoka mklasi ili aweze kurudia mapema afanye swalatu duha. Hao wasichana 80% ni wenye walimaliza, walihitimisha Qur'ani katika mwezi wa Ramadhani mara 4 mara 5, kwa sababu walimu walipunguza masomo ili wawape fursa ya kuweza kukipu muda wao katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Tunaona kama inawezekana ukaweza kuhitimisha Qur'ani hata mara 5 kwa mwezi. Huyu ni mtu mwenye anasoma akiwa kiko na shughuli zingine. Baadaye wanapewa fursa baada ya swalati dhuhuri, kila mmoja aweze kurudia mkitanda apumzikishe akili. Wakitoka humo wanakuja kuwahi swalati la asri na kuanzisha kisomo cha Qur'ani mpaka itakuja kuingia masaa ya zingine ya masaa ya kuweza kufanya adhkar za sabahul masaa, ili waweze kuchukua muda sasa wa kuomba dua. Tunajua kwamba hakuna dua nzuri inapokaribia kuingia magharibi na kuzama kwa jua. Hizo ni fursa Muislamu yoyote ule. Mpaka wengine wakawa wanashauri, wewe kama unaishi fasi yenye hausikiagi adhana, ukijua kwamba asri inataka kuingia, nenda unakimbia utafute fasi penye azana wanazitoa kwa sauti, ili uweze kufata kuitikia adhan, na baada ya adhan uweze kuomba dua zako. Ni hivi ndio Muislamu mzuri anachunga akili yake isiwezi kupokea dunia. Lazima uikae katika hiyo na hali uweze kujua. Sasa kuna watu wengine yeye hajui umuhimu wa kuitikia adhan, hajui umuhimu wa kuisoma hiyo dua baada ya adhan. Yeye ni muda wake, simu yake ndio inampigia kelele, ima simu yake akiitizama kaona wakati wa swala umefika, anaingia kwenye mswala na swali. Lakini kuna umuhimu masikio kuweza kuisikiliza adhan.
Hivyo Muislamu uikae unajua kwamba wewe ni tegemeo la kesho. Hawa mashangazi wapo leo, lakini kesho watakuwa hawapo. Kwa hivyo mabinti, nafikiria mengi tumeweza kuyapokea. Tutoe shukurani kwa wale wote wameweza kuwaikalisha siku ya leo na kuwapa darsa. Tumshukuru Allah tabaraka wa taala ametuwezesha, na tukiweza kujua kwamba kikao cha kufata kitakuwa ni tariki 25 za mwezi wa 5, ndo kikao kitarudi tena cha Shangazi Nipe Nasaha. Itakuwa siku ya Jumapili, na mtafata katika matangazo yenye yatafatisha, mtaambiwa itakuwa ni sehemu gani. Ndio maana tumepanga hivyo ili tuweze kuwa tunajua kwamba kila mwezi tutakuwa tunakutana na mabinti yetu tukipitia media tofauti kuweza kuwarushia, na nafasi itafanyika mkutano. Tumependelea kumaliza kikao chetu hii saa 5 kwa sababu ndiyo programu, alafu kuna shangazi mwenye amefiliwa na mama yake wa huko Buterere, ndio tunataka kwenda na tuwai kuweza kufanya hayo mazishi. Kwa hivyo Allah Subhanahu wa Ta'ala atudumishe katika harakati ya kheri kama hii. Tumuombe Allah Tabaraka wa Taala, nyote mliohudhuria, Allah akuzawadieni Jannatul Firdaus. Allah Subhanahu wa Ta'ala kukinge na vitimbi vya ulimwengu. Tumuombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuchagueni kuwa wanawake bora watakuwa pamoja na masahabiyati. Allah Subhanahu wa Ta'ala kutizameni katika jicho la huruma. Allah Tabaraka wa Taala atuingize peponi pamoja na wanawake walipigania dini ya Kiislamu. Allah ajalie nyote muwe warithi wetu baada ya sisi kutoka katika huyu ulimwengu. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasana wa qina adhaban nar. Allahumma aksim lana min khashyatik ma tahul bihi bainana wa baina masik, wa min ta'atika ma tuballighuna bihi jannatak, wa min al-yaqini ma tuhawwin bihi alayna masa'ib ad-dunya. Wa matti'na Allahumma bi asma'ina wa absarina wa quwwatina ma ahyaytana, waj'alhu alwaritha minna, waj'al tha'ana ala man zalamana, wansurna ala man a'dana, wala taj'al ad-dunya akbara hammina wala mablagha ilmina, wala tusallit bidhunubina man la yakhaf. Ilahi nas'aluka al-huda wat-tuka wal-afafa wal-ghina. Rabbana zidna ilma warzuqna fahma. Ilahi ij'al ijma'na hadha ijma'na marhuma wa tafarrukana tafarrukana ma'sum. Ilahi nahnu ibaduk ابن عبادك ابن عماتك ناصيتنا بيدك، ماضين فينا حكمك عدل فينا قضاؤك. نسألك يا مالك بكل اسم هو لك سميت به نفسك، أو أنزلته في كتابك، أو علمته أحد من خلقك، أو استأثرت به في علم الغيب عندك، أن تجعل القرآن ربيع القلوب ونور صدري وجلاء حزني وذهاب همي وغمي. نعوذ بك من زوال نعمتك وتحول عافيتك وفجاعة نقمتك وجميع سخطك برحمتك يا أرحم الراحمين. يا رب تقبل دعاءنا والصلاة وقياما وركوعا. يا رب انصر إخواننا في فلسطين، انصر إخواننا في فلسطين. يا رب انصر إخواننا في فلسطين، انصر إخواننا المسلمين في كل مكان برحمتك يا أرحم الراحمين. سبحان ربك رب العزة.